Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu kwenye jumba kubwa la michezo hapa na hapa Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea, lakini nikwambie tu ya kwamba bwana tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, Mabati Bora TZ pamoja na Sullivan Provosti. Karibu tupige story bwana. Bwana, taarifa ambayo tunakwenda kuzungumza sasa hivi ni baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wao kupata matokeo mazuri katika uwanja wa ugenini. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Yes, mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Cisco, niko vizuri nikiwa kama miongoni mwa Watanzania, sio tu vizuri, moyoni nimefurahi sana kwa sababu wawakilishi wetu, hata kama hujaniuliza, Simba Yanga wamepata matokeo bora wakiwa ugenini, kiasi kwamba naona kana kwamba wametanguliza mguu mmoja hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. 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 Ndio.
Hilo likifanyika litakuwa miongoni mwa matukio bora sana nchini, kwa sababu sikumbuki hivi karibuni sisi Tanzania kuwa na timu mbili kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Sikumbuki tangu utaratibu uanzishwe na CAF kwa michuano yake ya ligi ya mabingwa kuwa na makundi.
Ndio.
Miaka yote ambayo imewahi kutokea, kwa mfano Yanga mwaka 98 waliingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa, baada hapo hawajaingia tena, ndo wanaifukuzia hivi sasa.
Okay.
Simba wameshashiriki mara kadhaa, mfano 2018 19, msimu wa 20 21, msimu ulo malizika 22 23 wameingia makundi mpaka robo wakafika wakiwa peke yao. Sasa naona dalili kama vile zitaenda mbili. Sasa ndio maana nina furaha furaha kiasi kwamba natoa maelezo, hujaniuliza umenisalimia tu. Endelea.
Ndio bwana, hapo hapo kwenye furaha na mimi nataka nizungumze hapo hapo bwana.
Naam. Yeah.
Bwana, wote umewataja wawili, lakini mimi nataka tumzungumzie huyu wana Simba Sports Club, mnyama mkali, lakini sio timu ya mnyama.
Yeah. Nyama. Yeah. Yeah.
Mnyama amefanya vizuri, ametanguliza mguu mmoja mbele, maana kupata matokeo ya sare ugenini si haba.
Yeah. Hakika. Ya mabao mawili mawili mbili mbili. Makubwa sana.
Unaona vizuri eh?
Kwa sababu hapo watahitaji tu suluhu 1-1 na kwa kiwango chao na wachezaji wao wakishinda 1-0 wamefuzu.
Lakini kupata suruhu wamekwenda. Yes, wamekwenda. Umeona eh? Ndio, shughuli imeisha.
Kwa hiyo ni matokeo mazuri ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi.
Ndio.
Yes.
Lakini baada ya game sasa kuisha, baadhi ya wadau bwana wakaibua vijimaneno fulani hivi.
Yeah.
Wakamwibulia mwamba golikipa bwana Ayoub Lakred.
Yeah. Lakred. Yeah.
Bwana, watu wakaona kama mwamba amechomesha, mwamba amechoma kibanda, mwamba amefungisha, mwamba amezingua.
Ndio.
Bwana, baadhi ya wadau wakorofi, wewe hujapita pita mtandaoni huko?
Aha, nimepita pita kidogo na mimi nimeshuhudia.
Hujakutana nayo hayo. Sasa mimi nikakuita bwana tuzungumze kidogo bwana mzee wa data.
Yes. Yeah.
Hii imekaje hii Lakred game ya kwanza akiwa na mnyama kama ameanza na mguu mbaya hivi?
Of course kuna watu wanazungumza mengi mpaka wengine wanasema hapa tumepigwa.
Ndio.
Bwana, iko hivi, kadiri mimi ninavyofahamu na kumfuatilia huyu kipa Ayoub Lakred, naweza kusema ni siku mbaya tu kazini. Kwa sababu licha, kwa mfano bao ambalo unaona kana kwamba yeye kama kipa alipaswa acheze vizuri tu ni ile bao la pili.
Okay. Yes.
Yes. Lakini likapita katika namna ambayo huwezi kumuondolea lawama.
Yeah.
Mchezo wa mpira miguu ni wa wazi, wala uhitaji kutumia msuli na politiki kutetea, wakati kila mtu kashuhudia.
Ndio. Okay.
Alipaswa ucheze ule mpira kipa wa kaliba yake. Sawa.
Ndio.
La kwanza hayuko peke yake, ni pamoja na mabeki wake akiwamo Enoch Inonga Baka.
Ndio.
Yes, ilikuwa kama ametaka kujifunga na kama kajifunga yeye. In short ana sehemu yake ya lawama, lakini la pili naona kama ndo anastahili zaidi lawama.
Ndio.
Lakini mimi nasema ni ajali, siku mbaya kazini. Mimi bado mechi hii peke yake watu kumhukumu naona kama kana kwamba wamtendei haki. Na pia hawaitendei haki klabu yao na uongozi wao kwa kumsajili kipa kama huyu ambaye nawakumbusha ametoka katika ligi kuu ya Morocco, ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
So dakta.
Yes.
Ndio.
Na alikotoka, unajua unaweza ukatoka alafu kumbe wewe ulikuwa upo upo tu.
Yeah.
Ametoka huko katika klabu ya FAR Rabat ambayo sio tu ipo kwenye ligi kuu ya Morocco, ndiye bingwa wa ligi kuu ya Morocco.
Ndio.
Na wakati inatoa ubingwa kipa wake namba 1, yani kwa lugha nyingine Aishi Manula wao FAR Rabat alikuwa huyu Ayoub Lakred.
Ndio.
Sawa.
Yes.
Yeye ndo amewezesha FAR Rabat akishirikiana na wenzake, maana mchezaji mmoja huwezi ukaipa timu ubingwa.
Ndio.
Kwa ushirikiano FAR Rabat ikatoa ubingwa dhidi ya vigogo Wydad Casablanca. Watu wanajua Wydad Casablanca, basi ilizidiwa na FAR Rabat kwa pointi 1.
So dakta. Ndio.
Tena mechi ya mwisho ndio ilikuja kuamua kabisa bingwa wa nani.
Okay.
Golikipa huyu Ayoub Lakred ndiye Manula wao. Nikisema hivyo najua wananielewa.
FAR Rabat
FAR Rabat ile timu hawahitaji wenyewe.
ambayo iko Morocco.
Iko Morocco, ndo bingwa wa ligi kuu ya Morocco ambao ndo ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Bwana golikipa sio kitoto huyu mzee wa data.
Kabisa. Umri wake miaka 28, urefu wake ni futi 6 na inchi 1.
Ndio.
Ni kipa haswa.
Lakini sio hilo tu, kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na FAR Rabat aliisaidia kufika hatua robo finali.
Ndio.
Kivipi bwana Cisco? Ilicheza mechi 8 kwa sababu kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali ni mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali.
Ndio.
Si ndio? Yeye katika mechi 8 kacheza mechi 6. Unaona yeye ni Manula wa FAR Rabat.
Sawa. Ndio.
Nasisitiza ni Djigui Diarra wa FAR Rabat.
Okay.
Nikisema hivyo namaanisha ndo kipa namba 1 alikuwa wa FAR Rabat.
Ndio.
Katika mechi hizo ukuta wake ulifikiwa na kupigiwa mashuti 12 ya kulenga lango FAR Rabat.
Ndio. Ndio.
Katika mashuti 12 huyu mwamba alicheza save 7. Na hivyo yes, save 7 kati ya 12 mashuti hatari kuelekea langoni mwao.
Ah?
Ni kipa mzuri kwa ufupi, wala sio wa haya ninazungumza ni facts. Ni juzi tu hapa, wala sio kwamba kipa mstaafu kachoka huko sijui ni Manula wa FAR Rabat. Sasa kilichomtokea leo isiwe sababu kumshushia heshima na kuanza kumkatisha tamaa na kukatisha tamaa benchi la ufundi.
Okay.
Ni kipa ukweli, kipa mzuri, na Simba wamejiongezea towering presence katika kucheza mipira ya juu, namaanisha umbile mnara, kwa sababu robo finali ligi ya mabingwa msimu uliomalizika baadhi ya timu zilinufaika kwenye kucheza mipira ya juu kwa kuwatisha wapinzani kutokana na umbile la makipa wao.
Okay. Ndio.
Simaanishi kwamba kipa akiwa hana umbile kama yeye la futi 6 plus basi ndo wanteleza, ndo sio kipa mzuri, la hasha. Sababu Aishi Manula urefu wake ni futi 5 inchi 11 kwa taarifa zilizo rasmi, hajatimiza futi 6, lakini uwezo wake kucheza mipira ya juu haimuondolei shaka yoyote juu ya kucheza mipira ya juu.
Ndio. Okay.
Yuko vizuri, amemisi inchi moja kutimiza inchi 6, lakini bado anafanya majukumu yake kwa ukamilifu. Hapa nimejaribu kutoa tahadhari.
Ndio. Yes.
Lakini unapokuwa na kipa futi 6 plus kama yeye, kabla hujapigiwa huo mpira, wapinzani wanaanza kujipanga mipira ya juu wanafanyaje fanyaje. Yaani unawaathiri kisaikolojia kabla hata hawajapiga. Hii inasaidia kwa kiasi fulani. Ndio maana kwenye robo finali ligi ya mabingwa msimu uliomalizika, klabu zote zilizofuzu robo finali makipa wake walikuwa na urefu futi 6 au kwenda juu, kasoro Simba.
Okay.
Aishi Manula yeye ana kipaji cha kudaka kwenye umbile, ana futi 5 inchi 11, maana yake amemisi inchi 1, ingawa haimuondolei ubora wake. Siku zote Manula amekuwa best, super.
Yes. Ndio.
Sasa kwa mfano kwenye makipa wengine, kwa mfano namtaja nani? Kipa Anas Znit yule wa Raja Casablanca, yeye wao si walifuzu hatua robo finali, urefu wake futi 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipa Mohamed Shenawi wa klabu ya Al Ahly ambao ni mabingwa, urefu wake futi 6 inchi 3.
Ndio.
Kuna kipa kwa mfano Alexis Gunduz wa klabu ya CR Belouizdad, urefu wake futi 6 inchi 2.5.
Ndio.
Kuna kipa Abdurrahman Majdel wa klabu ya JS Kabylie, urefu wake futi 6 inchi 3. Kipa Ronwen Williams wa klabu ya Mamelodi Sundowns, urefu wake futi 6 upo.
Ndio. Yes.
Kipa Reda Ahmed Tagnut wa Wydad Casablanca, urefu wake futi 6. Umeshaona?
Yes.
Mpaka na kipa wa Esperance naye pia ana urefu futi 6. Sasa kwa hiyo Simba, unajua hizi klabu nilizozitaja ni level level zao.
Ndio.
Simba wanaenda kushiriki michuano ya African Football League, michuano mipya kabisa ambayo inahusisha baadhi ya vigogo wao nilowataja, wakiwamo Wydad wamo, Ahli wamo, Esperance de Tunis wamo, Mamelodi wamo, Simba nao wamo.
Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Wakubwa wenzao kwenye michuano hii AFL, hao wataja wanne ambao ndo klabu bora barani Afrika, nne za juu pale.
Ndio.
Makipa wao wa ndo namba 1 wana urefu wa futi 6 plus, inawasaidia kisaikolojia nimesema, kwa sababu sio lazima mkipa futi 6 basi mipira juu yote ndo anaiweza, au kipa ambaye afiki futi 6 mipira juu yote anafungwa.
Futi 6 ndio. Ndio.
Nimeshatoa maelezo, sina haja ya kurudia sana, lakini kisaikolojia inawafanya wapinzani wajipange zaidi katika kumbiti kipa urefu huu kwenye mipira ya kutenga ambao ni ya juu kama kona au free kicks.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Ayoub Lakred namuona kana kwamba ni ongezeko muhimu sana ndani ya klabu ya Simba kwa ajili sio tu mechi hii ya leo, lakini mechi zijazo na zijazo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho la Azam, lakini kwenye michuano ya AFL itakayoanza Oktoba 20 ambapo Simba watacheza na Ahli hapo kwa Mkapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimetoa takwimu za kutosha kuonyesha kwamba si kipa mbaya, isipokuwa kilichotokea ni ajali kazini.
Okay.
Hata wakirudi kwenye viwanja vyao vya mazoezi, siamini kama kocha wa makipa wa Simba atahangaika sana Kadena kutoa dozi kwa Lakred, unajua pale unatakiwa hivi, vingi anavifahamu, lakini ndio imemtokea ya kumtokea.
Ndio.
Of course watazungumza mawili matatu kuboresha kile walichokifanya leo, lakini mengi tayari ameshapitia kipa huyu kwa sababu ni mzoefu, Lakini pia ana uwezo mkubwa, ashathibitisha huko alikotoka nchini Morocco.
Sawa. Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Shukran sana.
Asante sana.
Yeah.
Yes, ni Ramadhani huyo Mbwaduke mzee wa data, umepata kusikia mengi kutoka kwake. Mimi naitwa Nicholas John. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kipa bwana Lakred kama ameanza hivi na mguu mbaya hivi katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Ramadhani Mbwaduke amesema wakati bwana, tuheshimu muda, tumpe nafasi bwana, ni kipa mzuri, na umepata kusikia takwimu mbalimbali za kumhusu yeye kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Niendelee kukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Endelea kununua mabati mazuri upate ofa kemkem, lakini pia wewe baba, mama pamoja na watoto bwana, suluhisho ni Angel Care Clinic kwa ajili ya matibabu na ushauri wa kidaktari kwenye masuala ya tiba. Lakini pia niwaambie bwana, kwa watoto wa kiume shule ni moja tu ambayo ni nzuri sana, Sullivan Provost. Peleke mwanao akapate elimu bora zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.